Uliza wapi Yesu alitumwa na Mungu, tutatoa. Wapi Muhammad alitumwa na Mungu, tutatoa. Wapi Musa alitumwa na Mungu, tutatoa. Katika mitume walioandikwa ima ndani ya Qur'an au ndani ya Biblia, wawe wametumwa na Mungu kwa maandiko. Sasa swali nikamuuliza, kama Paulo ni mtume wa Mungu, wapi Mungu alipomtumiliza? Hilo ndilo swali. Wapi Mungu anamtuma Paulo?
Hapa kumedindwa. Nakwambia mambo, watazamaji, wasikilizaji, mambo ni magumu. Umemaliza Changu? Mambo ni magumu kwa sababu hapa mwalimu Changu amesimama na amesema haki, na pia amesema ya kwamba kulitumwa mitume 124,000. Okay, hiyo pengine kuna hiyo aya hakuitoa, lakini iko tutakuja kuijua baadaye. Lakini sasa swali la hawa wa Kristo ni kwamba je, aya itolewe ya kwamba Paulo si mtume? Naye swali la meza hii nalo kwa upande, swali la meza ya Waislamu kwa Wakristo, aya itolewe Paulo ni mtume. Sasa pale tumeingia grand coalition, yani 50-50 pale sasa. Sasa hapo ndio kisungumkuti. Haya basi, Yohana Omari. Haya mwalimu Yohana.
Naam, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa, hawa mabwana ni watu wa kuwaonea huruma. Yaani kulingana na fundisho lilikuwa limefundishwa na walimu wamesimama hapa wamejibu, nasema wa watu ni kuweza kuwaonea huruma. Na ndio maana tunasema tunawalenga wananchi, tunawalenga nyinyi, ambapo unapoona ukweli basi moyo wako usifanye mgumu. Pana mahema hapo nyuma yetu, fika hapo na hutahudumiwa. Bwana asifiwe. Sasa katika hilo rafiki yetu sisi tumeweza kusimamisha swali. Tunataka andiko. Wapi andiko Mungu anasema Paulo si mtume? Tukataka hilo andiko. Yule bwana akaketi akasemaje? Akasema, bwana, Korani haijataja. Sasa kama haijataja, wewe umejuaje kuwa si mtume? Ndio maana nasema mabwana ni wa kuonea huruma hawa. Bwana asifiwe. Na rafiki yangu pale nyumbani, ambapo unapotazama filamu hii, unapotazama DVD hii, ni jinsi ya kuweza kujifunza kuwa hawa mabwana hawana hoja na hawawezi kukataa utume wa Paulo. Bwana asifiwe. Sasa wanataka andiko, wanataka andiko. Andiko gani Paulo ametumwa na Mungu? Galatia sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya tatu. Galatia 1:1 hadi 3.
Galatia 1
Soma taratibu mwinjilisti, taratibu lakini kwa uhakika. Naam, kwa sababu ndio.
inasema 1:1 Galatia.
Naam.
Paulo mtume, si mtume wa wanadamu,
Paulo kwanza si mtume wa wanadamu.
wala katumwa na mwanadamu.
Twende. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rudia tena msomaji.
Inasema Paulo mtume, si mtume wa wanadamu,
Inasemaje? Paulo mtume. Kwanza anafafanua, anasema si mtume wa wanadamu. Sasa kwa nini anasema si mtume wa wanadamu? Endelea.
wala katumwa na mwanadamu,
Wala hakutumwa na wanadamu. Twende.
wala kutumwa na mwanadamu, bali na Yesu Kristo na Mungu Baba aliyemfufua kutoka kwa wafu.
Naam. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ostadhi Changu, umetaka andiko, andiko limebainishwa bayana. Sasa kama limebainishwa bayana katika Wakorinto 1:1, tena anasema wala hakutumwa na mwanadamu wala hakutumwa na mwingine bali na Yesu Kristo na Mungu Baba. Sasa tunataka andiko, ima ndani ya Qur'ani, ima ndani ya hadithi, ima ndani ya Biblia, liseme Paulo si mtume. Bwana asifiwe, mbarikiwe.
Tunashukuru walimu, mmetoa elimu.
Into the night.
Aya mmezitoa kwa uzuri, aya mmezitoa kwa uzuri, wasikilizaji wamesikia.
We thank the teachers, you've given us the understanding, you've given us the verses, and the audience has heard you out.
Kila mtu atapata nafasi ya kupata uamuzi wake yeye mwenyewe. Akitaka kuingia
Everybody will make his own decisions
Ekigambo kaakati ssentebe,
msikitini, kwa maana Paulo si mtume, ataingia.
upon what has been given.
ekigambo
Akitaka kuingia kanisani, kwa maana Paulo ni
chairman
Understanding if Paul
mtume,
kaakati akola
was an
ataingia.
koolo,
apostle or Paul was not an apostle.
Tunawashukuruni sana.
He
Tunaomba kama
abeebaza
will enter.
Mwenyezi Mungu
era ng'akoze
We thank you.
awajalie, mnapoondoka,
koolo, babagamba Mukama abawe
May the Lord be with you
mnapoenda, awe pamoja
omukisa,
as you
nanyi,
mutuuke
get out of this
awalinde,
n'emirembe,
showground, that he may be with
awahifadhi, na tena
abakuume,
you, he may
kesho awajalie
abawe ebirungi,
protect you, he may
tuweze kuwa pamoja
n'olunaku
be with you until
tena siku
olw'enkya tubeere ffenna
we see each other tomorrow.
nyingine mpya na katika mada nyingine
olunaku olulala olujja, tulyoke tubeere
May the Lord be with you.
mpya.
bulungi nga tuwulira ekigambo
Amin.
Another day, another theme.
kyaffe.
Mungu awajalie.
Mukama yeebale.
Amen.
Mukama.